Kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mtaa leo imeendelea na shughuli zake jijini Dar es Salaam, ambapo mapema leo imekagua mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini humo. Dr. Bahemu yeye amehudhuria ziara hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni saa 1 asubuhi katika kituo cha mabasi yaendayo haraka Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam. Mgeni wa eneo hilo anaweza kufikiri pengine kuna tukio maalumu lililowakusanya watu hawa, lakini kwa mwenyeji wa Dar es Salaam hawezi kushangaa kuwa umati huu ni kwa ajili ya kutafuta usafiri kuelekea maeneo ya katikati mwa jiji. Mapema leo hii kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa ikatembelea mradi huo na kudai kuridhishwa na uendeshaji wake, huku akitoa ushauri kwa uendeshaji wake kutafuta uwezekano wa kupunguza gharama za uendeshaji.
Kwa mfano, mabasi yanaanza Kimara asubuhi saa 11, saa 12, ndio kuna watu wengi kutoka Kimara kwenda mjini. Lakini mabasi kwa hiyo nakwenda matupu kutoka hapa hadi Kimara.
Awali baadhi ya watumiaji wa usafiri huo katika kituo cha Kimara wamedai kuwa mabasi hayo ni machache, hivyo kushindwa kumudu kupunguza adha ya usafiri.
Ni jambo la kushangaza kwamba wanaposikia kuna kiongozi anakuja, utaona magari yapo ya kutosha na huwezi ukaona mkusanyiko wa abiria katika vituo.
David Mgwasa ni mkurugenzi wa UDART. Amesema tatizo hilo halichangiwi na uchache wa mabasi bali ongezeko kubwa la abiria, na kwamba wako katika mchakato wa kuongeza mabasi ili kumaliza tatizo hilo.
Mimi sidhani kama mabasi ni machache. Ile ni constant flow. Constant flow ni kuwa watu wanaendelea kutoka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwepo Kimara na ninaenda Kimara karibu mara tatu mara nne kwa wiki.
Wajumbe wa kamati hiyo ya bunge wametumia usafiri wa mabasi ya mwendokasi kukagua mradi huo, ambapo wametembelea vituo vya Kimara Mwisho, Moroko, Jangwani, Karakana, Gerezani na Kivukoni.